Ziona, unadhani utakuwa mchezo wa aina gani hapo baadaye?
Ya, utakuwa ni mchezo mzuri as long as ni mchezo wa nusu fainali, hamna nusu fainali mbovu. Kwa hiyo naitegemea kuona mchezo mkubwa. Marumo anaingia kutafuta matokeo. Young Africans kama ulimsikia jana kocha Nabi anakuambia matokeo ya 2-0 tumeyaweka pembeni. Kwa hiyo ina maana ni kila timu iko na mentality ya kushinda mchezo wa leo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa yani ni mchezo wa nguvu sana. Hata ukiangalia lineup ya Yanga haiongopi. Kuna mtu kama Tuisila Kisinda ni mtu mwenye mbio, kuna mtu kama Kennedy Musonda. Ni kocha Nabi ina maana hajaenda kuzuia kulinda magoli mawili, ila plani zake ni kwenda kuanza mchezo kama alivyosema jana kwenye press conference, kwenda kutafuta magoli na imani magoli yatapatikana jioni ya leo.
Marumo kunakuwa na sintofahamu, mara wanasema kwamba bonasi zao zimenini. Hii inakuwa kama ni mindset kwa kuwekea Yanga ama?
Yanga timu kubwa sasa, sidhani kama Marumo na wao na management ya timu yao kama eti wametengeneza the scenario kwamba ionekane wao hawajawalipa wachezaji bonus Young Africans tuingie kwenye huo mtego. Hapana. Young Africans wako South Africa kwa kazi moja, kwa ajili ya kwenda kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kinachotokea kwa Marumo sidhani kama kinaweza kukaa kwenye plani za Yanga, ila plani zao ni kujiandaa na mchezo dhidi ya Marumo. Mchezo ungekuwa haupo au kuna matatizo ambayo yanaashiria mchezo kutokuwepo, tunge doubt kidogo. Lakini kama mwenyeji wetu ametupokea salama kiwanjani, tunaona na train, tunaona na yeye yuko kwenye maandalizi, alikuja kwenye press conference, ina maana na mchezo pia anautaka. Kwa hizo kama ni tetesi za kweli za uongo kwa wachezaji wa Marumo, kwa viongozi wao, ni labaki bado kwa wao, lakini kuelekea mchezo wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo unaenda kuwa mchezo mzuri. Sidhani kama kuna mchezaji hata mmoja wa Yanga kama sio kiongozi au benchi la ufundi ambaye amezipa nafasi taarifa hizo za Marumo kudai bonus zao, ila wote focus yao iko kwenye mchezo wa nusu finali.
Takriban michezo 6 Marumo katika uwanja wa nyumbani hawakupoteza wala kutoa suluhu. Hii Yanga hii kwenu mmeipokea vipi? Huenda ikawa ni rekodi mbaya kwa upande wa Yanga.
Hapana, sio rekodi mbaya, kwa sababu ukiwa unaongelea Marumo pia ukumbuke na rekodi ya Young Africans. Young Africans kuanzia imeanza kucheza mashindano haya kuanzia kabla hatujatoka kwenye ligi ya mabingwa, tumefungwa mechi moja tu dhidi ya El Hilal nyumbani kwao. Ukitoka hapo tumekuja kufungwa na US Sportive Monastir ambao ni timu ambao ni wa viwango vikubwa, imetoka kumtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo lazima uijaji pia na rekodi ya Young Africans ugenini. Ameshinda dhidi ya TP Englebert Mazembe na clean sheet juu. Ameshinda dhidi ya Club Africain na clean sheet juu. Ameshinda dhidi ya Rivers United na clean sheet juu. Sasa yeye Marumo ni nani? Kwa kama Marumo ana rekodi nzuri kiwanjani kwake, mwekumbushe na Young Africans tuna rekodi nzuri pia tukiwa away. Kwa hiyo hata kikosi cha Mwalimu Nabi akiongopi away, anaanza na watu mtukazi nyuma kule na bado mbele wako watu kazi. Kwa hiyo na imani coach Nabi hata leo haendi kuzuia kwa sababu ya rekodi ya Marumo ya wao kushinda mechi nyingi nyumbani, ila anaenda kucheza kama anavyochezaga siku zote kiwanja cha mbali na nyumbani ambao ni ugenini. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo wa kushambuliana kwa kushtukiza. Sasa unamuona kuna mtu kama Tuisila Kisinda kwenye kushtukiza na mbio. Marumo na wao nimekiona kikosi chao hakina tofauti sana na kile kilichoanza hapa. Kwa hiyo ina maana ni watu ambao bado kila mtu mmoja anaitaka nusu finali bila kuangalia matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza yalikuwaje. Kwa hiyo na imani ni mechi ya kwenda kuviziana, kushambuliana kwa vipindi vya kushambuliana kwa wakati, lakini inshallah panapo majaliwa Young Africans tutafuzu kwenda finali. Tutafuzu kwa sababu gani? Kwenye mpira tayari tuna magoli mawili, ukiacha hizo mbinu za ufundi za Mwalimu Nabi, aggregate kuongoza mbili ni tayari mguu mmoja huko finali. Magoli mawili yana faida sana kwa sababu wewe utataka kufunguka dhidi ya Young Africans, utafunguka dakika moja pang pang, kaeka Moloko kafunga Mayele, inakuwa tatu. Unajua ugumu wa kuchomoa bao tatu, ina maana utafute nne ili wewe uende finali. Kwa hiyo bado Young Africans on paper tuna advantage kubwa kuliko Marumo ambayo anacheza nyumbani.
Tutegemee surprise yote kwa kocha Nabi?
Yeah, surprise na kuwepo, substitutions za coach Nabi zinaweza zikawa na surprise. Tunaweza tukaenda hapa half time tuko bila bila, coach Nabi akataka kumaliza mchezo hata hizo stories za penalties zisifike, akaingiza sabu moja, ukaona sabu imemlipa kama juzi ilivyomlipa ya muda na kina Faridi. Kwa hiyo coach Nabi kwenye surprise hajaanza kutu surprise leo, ameanza kutu surprise tokea Arusha substitution ya Dennis Nkane, akaja akatu surprise juzi kwenye substitution ya Bernard Morrison ambaye mtu yote alikuwa ategemei kumuona Aziz Ki akienda nje, akatu surprise kwa Morrison na Mzize na wakacheza mpira mkubwa. Chamanzi pale mechi iliyopita akatu surprise. Hamna mtu ambaye alitegemea Farid Musa ataingia kwa wakati ule. Kwa hiyo surprise kwa coach Nabi ni sehemu ya maisha yake na ni sehemu ya mchezo wote wa soka ambaye anaenda kuusimamia yeye, kwa surprise mashabiki mpaka na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo surprise za coach Nabi zipo, zipo, zipo. Kwa hiyo wala sio jambo kubwa kwangu mimi kuzitegemea surprise, ila jambo kubwa kwangu mimi ni jioni ya leo kuiona Young Africans tunaenda kuingia final. Finali kweli, siongelee finali ambao kipindi wengine hata tujazaliwa, finali za mashindano kama ya CAF Cup ambayo saizi yamefutwa. Naongelea finali Ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na imani jioni ya leo tutaenda. Tutaenda kwa sababu gani? Kuanzia uwezo tunao, historia pia ya wachezaji wetu wanayo, wana exposure kubwa kwenye mashindano haya, kina Juma Shabani, kina Bangala, kina Tuisila na wachezaji ambao wameshacheza mashindano kama mpaka level kubwa ya finali, na wengine tayari kabisa wana medali za ubingwa. Kwa hiyo ina maana kwenye hata mwalimu wetu Coach Nabi ashacheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo utegemee ni jambo kubwa tunaenda kuliona jioni ya leo.
Ubingwa uliotawazwa hapa Tanzania bara huenda ikawa chachu ya hii leo kuwa na spirit kubwa kuweza kufanya vizuri kwa mchezo wa nusu fainali.
Ya, tumeenda South Africa tayari ni mabingwa wa nchi, sio jambo dogo. Saizi wale mentality zao zinahamia kwenye kombe la FA la Azam Sports Federation na mashindano ya CAF Confederation. Kwa hiyo ina maana tumeenda South Africa na focus kubwa. That's why unaona mentality ya wachezaji wa Yanga kwenye mechi ya juzi, Dodoma anaongoza 2-1. Mentality yao ni kutangaza ubingwa pale pale. Kwa hiyo na imani jioni ya leo ubingwa yani ku finali tutaingia, na kwa sababu naarifiwa mechi wachezaji wa Yanga hawatarudi tena Dar es Salaam. Watatua Dodoma kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya nusu finali dhidi ya Singida pale Elite Stadium. Kwa hiyo ni mechi ambayo na imani ule ubingwa tuliotawazwa kuwa mabingwa rasmi back to back pale Chamazi Complex siku ya Jumamosi inaenda kuongeza chachu kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ni moja ya advantage ambayo tunaingia nayo kiwanjani kwamba tumepunguza mzigo wa makombe, moja tumeshaliweka kibindoni, tumefocus na mawili yaliyobaki. Kwa hiyo na imani wachezaji wanaenda kutoa nguvu zao zote, maana wanajua kwenye ligi tushamalizana nao, tumetetea ubingwa. Kilichobaki ni kwenda kwenye mechi ya Singida na kuimaliza mechi hii ya leo ambayo tuko kiwanjani. Kwa hiyo na imani ile mechi itasaidia pia leo kwenye mchezo wa leo.
Shirika la kutoa viwango na historia pia, Yanga amepanda kwenye ile lenki ile kutoka nafasi kadha na kufika nafasi ya 9 Kiafrika na kidunia nafasi ya 104. Nyie kwenu hii upande wa Dar es Salaam Young African, kwenu mmeipokea vipi? Inaleta chachu ya kufanya vizuri misimu inayokuja mbeleni?
Ya, lazima ilete chachu unapokuwa ukanda mmoja na timu kama Simba, TP Englebert Mazembe, AS Vita, El Hilal na nini, afu nasikia huko nafasi ya 9 kwenye rank za FIFA za Afrika, vilabu bora Afrika unakuwa namba 9, sio jambo dogo tena ndani ya msimu mmoja ambao wewe umetoka kuchukua back to back na umefika kwenye hatua kubwa za mashindano ya CAF. Sio jambo dogo, kwa ni jambo la kusifia, la kujipongeza kuanzia mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji mpaka uongozi chini ya Engineer Hersi na kamati yake, secretariat yake nzima. Ni jambo la kuwapongeza na sisi wananchi wenyewe tunajipongeza. Na ombi langu ni kwa wachambuzi na wanahabari, wanahabari wenzenu sasa. Ile nguvu tuliokuwa tunaitumia baada ya takwimu za hili shirikisho lililotoa kwamba ligi kuu ya Tanzania imepanda mpaka nafasi ya 5 kwenye ubora wa ligi barani Afrika, ndo nguvu hiyo hiyo tuitumie kuwasifia Young Africans kuliko kuendelea kutafuta sababu za Young Africans kufika nafasi ya 9. Nguvu tuliyoitumia ile ile kuisifia ligi yetu ni ya 5 barani Afrika, ndo nguvu hiyo hiyo tuwapongeze Young Africans kufika kwenye ile namba 9 waliokuwepo pale.
Unadhani Yanga ina deserve kuwa hapo?
Yes, na deserve kwa hapo, maana ni dakika 90 zimebaki Young Africans kwenda kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia kule kwenye CAF Champions League ni almost ni timu 4 zimebaki, the same to Young Africans huku zimebaki 4. Ina maana ni timu ambazo zimeachieve pakubwa kwenye mashindano ambayo ni makubwa kwenye ushindani Afrika. Wana deserve kwa pale, maana hawajasema timu tajiri Afrika au hawajasema timu zenye wachezaji ambao wana mafanikio makubwa Afrika, ila wamesema ni vilabu bora barani Afrika. Young Africans kuiona nafasi ya 9 haitii mashaka kwa sababu miongoni mwa timu zile 4 zilizokuwa CAF Champions League na 4 zilizokuwa shirikisho, Young Africans yupo. Ina maana zile ni timu 8, 4 huku 4 huku. Kwa kwenye 8 Young Africans ameenda kuwa nafasi ya 9 ambao hata nyingine hazipo. Kwa nini udoubt? Kwa hiyo ni takwimu ambazo ziko very strategic na ziko very clear.
Kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, unadhani ni eneo gani natakiwa lifanywe maboresho?
Nahisi mtu wa kumsaidia Diarra kidogo, kama Msheri atachelewa kupona, naona kwenye goalkeeping substitution yake haijakaa vizuri. Pia nahisi kwenye eneo la wings. Unajua sisi Young Africans msimu hii miwili hapa tunafaulu kwa sababu gani? Usajili unaanza kufanywa ndani ya msimu husika. Sasa hizi unavyomuona Bruno Gomez anakuja kwenye benchi la Yanga anasalimia wachezaji wenzie, viongozi wa timu mpaka na benchi la ufundi. Aje kusalimia pale kwa sababu ameamua au ametumwa na Singida, ila anaandaa mazingira ya yeye kwa sababu anajua usajili uko mbioni. Mwangalie Diakite. Mechi inaisha na Bamako anaongea na Nabi. Wewe unadhani walikuwa wanaongea na Nabi jambo la kiufundi au la kuipongeza Young Africans? Ni jambo la usajili. Mwangalie mchezaji kama Diatus Peter wa Kagera. Mechi imeisha anaongea na coach Nabi. Anaongea na coach Nabi kwa sababu usajili ndio unaenda vile. Watani zetu wanasubiri msimu uishe, wakaangalia sehemu mikataba imekwama, mchezaji muda wake umeisha, wamsajili. Sasa hivyo huwezi ukashinda champion ya Tanzania, huwezi ukafika mbali mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika na CAF Champions League. Inahitaji uwekezaji hivyo. Kwa hiyo Young Africans tulishaanza usajili, wenzetu bado walikuwa wanaendelea kumalizana na mechi zao. Kwa hiyo ina maana usajili Kocha Nabi mwenyewe kama unavyotegemea mpaka swali lako kaniuliza atatusurprise vipi, na imani hata kwenye usajili pia atatusurprise kwa sehemu ambazo Young Africans tuna shida kidogo kama ya goalkeeping na kama za wings zetu kidogo, kuna muda zinakuwa kwenye kiwango, kuna muda zinashuka. Kwa hiyo na imani atawatafuta wasaidizi wa kusaidiana na kina Moloko na kina Bernard Morrison kwa ajili ya kuifikisha Yanga sehemu tunataka.
Shukrani.
Shukrani sana.